And your fingers.
Tupo na mrembo wa taji la Miss Universe 2019. Tuambie kwanza kuhusu vazi lako.
Uh-oh, nimejivalisha mwenyewe jamani. Yeah, I'm somehow stylist. Kwa najivalishaga mwenyewe.
Okay, so anything behind anything labda inspiration behind vazi lako ni?
Yeah. No, nothing. Oh my God, nothing.
Okay.
Nothing. Nimependa tu ka dress kalivyokaa, yani like with this style so.
Okay, na what made you choose the necklace na hereni?
Okay, napendaga kuvaa hereni kubwa na vicheni fulani vya kubana. Though hii sio inatakiwa ikae hivi lakini nime ifaa, unajua mambo ya fashion, yeah.
Nini kwenye fashion show ya leo?
Lady in Red kila mwaka it's been very promising. Kila mwaka inatoa wabunifu wachanga wazuri and wanaendelea kufanya vitu vizuri. Mimi mwenyewe miaka 15 iliyopita nimetoka kwenye Platform ya Lady in Red mpaka nimefika hapa. So kila mwaka, so naamini pia mwaka huu tutaona wabunifu wazuri na wataendelea kufanya vizuri katika fani yao.
Ali, mashabiki zako wanaopenda kazi zako huenda wana hamu ya kujua mwaka huu umewaandalia nini?
Kwanza kabisa mwaka huu ni miaka 15 ya Ally Rehmtullah.
Oh, really?
So tumeamua mdogo mdogo kidogo kufanya kitu tofauti. Actually leo tumezindua, tunaanza rasmi shule ya fashion where people can study.
Wow.
It'll be the first fashion school in Tanzania. Tunaanza mdogo mdogo and hopefully within a year tunaanza darasa letu ya kwanza Jumatatu. Tunaanza na shule ya mwezi 3 na kuendelea, and let's see how it goes.
Okay.
So it's time to give back to the community.
Oh, that's nice. And what do you have to tell kwa una nini cha kuambia vijana ambao wanapenda mitindo, huenda labda wana hofu kwamba mitindo labda sio sekta gani? Yani, what do you have to tell them?
Unajua kuna watu wanasema mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto kuwa mbunifu. Mimi kwa kweli sijawahi kuwa na ndoto kuwa mbunifu. Nilikuwa na ndoto kuwa in the creative industry only.
Okay.
Fashion nimeingia tu ndani ya fani na imenifanya niwe vizuri, naishi maisha yangu sasa hivi vizuri na kipato changu ni hiyo hiyo mitindo. So kama una interest ya kipaji hiyo, soma kidogo, learn about it, take it serious and ujue kama hii ni biashara na sio kuuza sura tu.
Okay. Serikali yetu ina mpango wa kufanya soko la bidhaa za Afrika, hususan bidhaa za Tanzania ziwepo kwenye soko la dunia. Nyie kama wabunifu, nyie kama wakongwe kwenye tasnia ya ubunifu, mmeshika kitenge, mmeshika batiki, mmeshika kila kitu. Ni wapi tunakosea?
Unajua ukiangalia kwanza kabisa pamba yenyewe, cotton, ni second largest export product. Inatoka pamba, inatoka Tanzania, inaenda nchi tofauti tofauti, inakuwa vitambaa, inarudi kwetu. Kwanza kabisa serikali inabidi kwa fani ya mitindo lazima invest zaidi kutengeneza viwanda vinaweza kuchukua hizi pamba zinakuwa vitambaa na sio vitenge tu. Unajua kama cotton, chiffon, kuna vitenge, vitambaa ina tofauti tofauti tunaweza kutengeneza hapa hapa Tanzania.
Okay. Asante sana Ali.
Asante sana.
Your jewelry is dope. Eh?
Thank you.
Can you dance for us?
That's good.
Okay, tupo na mwanzilishi, the one and only irreplaceable Mama. Shikamoo.
Marhaba.
As usual umedamshi zaidi.
Asante.
Tukio ni la kwako, kwa hiyo lazima upendeze zaidi ya everybody, right?
Asante sana.
Okay, tuambie leo vijana wengi wako hapa na tamasha hili halijawa tu la vijana, pia tunaona na watu ambao wameenda age kidogo. Tell us about that.
Jukwaa hili mimi nimeliandaa kwa ajili ya upcoming designers pamoja na established designers, kwa sababu wale ndio wanaosupport wale wadogo, wakubwa wanaosupport wadogo.
Wadogo wakipanda peke yao hawatojiamini, lakini wakiona wako pamoja na wakubwa wanajiamini na wenyewe tayari wanakuwa mastaa. Kwa hiyo ni la wote. Yeah.
Na Tanzania, tasnia hii ya mitindo Tanzania kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kupata changamoto mpya, lakini pia na mafanikio mapya. Nyie kama wakongwe mna nini cha kusema kuhusiana na tumeanza sasa huu mwaka ndo kwanza tuko chapter 2 ya mwaka 2021. Mna nini cha mmejipangaje?
Kwa kweli mimi naweza kusema katika waliochangia tasnia ya mitindo mimi ni mmojawapo. Mimi ndo niloanza kuweka majukwaa na kuchanganya designers on the stage. Zamani ilikuwa kila mmoja anafanya maonyesho peke yake. Lakini mimi nikafikiria nikasema hapana, hivi nilivyofikia mimi niwabebe na wenzangu niwapandishe. Kwa hiyo hata wale wazoefu walikuwa wanapanda na hao upcoming wakawa wanapanda, likawa sasa linakuza vipaji vingi tu. Na ndio maana sasa hivi unaona mastaa wengi, Swahili Fashion Week inabeba sana sasa hivi. Kwa hiyo mimi ndio maana nikastaafu niwaachie vijana wafanye. Ingawa bado nipo kwa sababu mimi ni Vice President wa Fashion Association of Tanzania.
Yeah, what's up?
What's up?
Mambo.
Sasa hivi ni Noel wa vipochi.
Yeah, oh yes, of course. Shika hivi, unakibeba hivi. Unajua? Lazima tuende na fashion, unakibeba hivyo, hivyo, vyovyote vile. Lakini kwa Eh?
Let's talk about this trend. Let's talk about this trend ya vipochi.
I think ni kuchelewa kujua, lakini ni kitu ambacho kipo tayari kinatendeka, kwa watu wanavivaa, lakini kwa nchi yetu of course lazima niseme ni kitu ambacho bado kipya. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo jamani, watu wanatakiwa kidogo waende na fashion, wawe na trend zile wazijue. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana hivyo. Match with my pearls.
So sisi tumechelewa. Je, tunachelewa sana kupokea trend za ambazo zinaendelea duniani? Ni nini kinatufanya sisi kama Watanzania tunakuwa tunachelewa sana?
I think uoga wetu, watu wanavijua, lakini uoga wetu, confidence za Watanzania zilizo walikuwa wengi ni ndogo sana. Wanasema ah, kibeba hivyo utaonekana wa kike, si hivyo ndivyo, lakini haibadilishi chochote. Just try, kama unapenda fashion, go with the trend, it's fine. Lakini watu wanakuwa wanajaribu kwa mitazamo tofauti tofauti kumwangalia nani, fanya kwa wewe mwenyewe wako mwenyewe unavyotaka nini, unaona? Kwa hivyo I think nani.